Fi fadli albirri wal ihsani fi Ramadhan. Tulizungumza fadhila ya mtu kufanya wema na ihsani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hayo tulijifunza lifadli Ramadhana qad fudila kulla ma yaqa fihi min af'ali alkhairi, kwamba kwa ajili ya ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani qad fudila kulla ma yaqa fihi min af'ali alkhairi, kwa hakika vimekuwa bora vyote vinavyotoka ndani ya mwezi wa Ramadhani miongoni mwa matendo ya kheri. Jambo lolote la kheri atakalolifanya mja ndani ya mwezi wa Ramadhani linakuwa ni bora zaidi kutokana na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika mabora, katika mambo ya kheri tuliyojifunza, jambo la kwanza ilikuwa as-sadaqa, kutoa sadaqa. Idh qala sallallahu alayhi wasallam, kwani amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqa, sadaka iliyo bora zaidi kwa mtu kutoa, sadaqatun fi Ramadhan, ni sadaka ambayo atakayotoa mja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sadaka anayoitoa mja ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa ni bora zaidi kuliko sadaka anayotoa mtu nje ya mwezi wa Ramadhani. Waqala, na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aftara saiman, man fattara saiman, yule aliyemfuturisha mtu aliyofunga, kana lahu mithla ajri saim, atapata mtu huyo malipo sawa na malipo ya yule mfungaji aliyefuturisha. Min ghairi an yankusa min ajri saim shay'an, bila kupungua chochote katika malipo ya mfungaji. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuzungumzia fadhila za kufanya wema na ihsani ndani ya mwezi wa Ramadhani, akahusisha na swala la sadaka katika kutoa fedha, lakini akahusisha sadaka kwa maana ya kumlisha mtu, kumfuturisha mtu, kwamba hili nalo ni jema katika mema na ni jambo bora zaidi kwa mtu kufanya mwezi wa Ramadhani, kumfuturisha aliyefunga. Kwa hiyo ukimfuturisha mtu aliyefunga unapata malipo sawa na yule aliyefunga halafu ukamfuturisha. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man fattara saiman ala ta'amin au sharabin min halalin, mtu yeyote aliyemfuturisha mfungaji chakula au kinywaji cha halali, chakula cha halali au kinywaji cha halali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sallat alayhi almalaika fi saati shahr Ramadhan, Takiwa kuswaliwa mtu huyo na malaika katika masaa yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake kwamba muda wote kwa kitendo cha Muislamu kumfuturisha Muislamu mwenzake kwa kumkaribisha nyumbani kwake kufuturu naye au kwa kumpa fedha akanunue iftari akala na watoto wake, basi kile kitendo mara chakula kile kitakuwa cha halali au kinywaji cha halali, basi masaa yote malaika wanakutakia nini? Wanakutakia rehema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa salla alayhi Jibril lailatal qadr, na malaika Jibrilu atamtakia rehema mtu huyo aliyemfuturisha mtu mwezi wa Ramadhani katika usiku wa Lailatul Qadr. Muda wote huu malaika watakuwa wanakutakia rehema. Jibrilu alayhi salam anakutakia rehema siku ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo ukijaliwa kupata chochote ukamfuturisha Muislamu mwenzako akanunua viazi akaenda kufuturu na familia yake, au ndizi akaenda kufuturu na familia yake, au kamnunulia sukari akaenda kunywa chai au uji na familia yake, basi elewa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu atatakiwa rehema na malaika muda wote, lakini malaika Jibrilu atamtakia rehema usiku wa Lailatul Qadr. Wa kana ajwada an-nasi bil khair, na mtu huyu ndo atakuwa mkarimu wa watu katika kufanya jambo la nini la kheri. Ukimfuturisha mtu unakuwa ni ajwada an-nas bil khair, mkarimu wa watu, mkarimu zaidi. Kama kuna watu wanaofanya ukarimu ndani ya Ramadhani, basi yule anayemfuturisha mtu aliyefunga ndio atakuwa amefanya ukarimu zaidi katika kufanya jambo la nini la kheri. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril, na atakuwa ndio mkarimu, amefanya ukarimu sana katika mwezi wa Ramadhani, hina yalqahu Jibril, katika siku ambayo atakayokutana na malaika Jibril. Siku malaika Jibril atakutana na mtu huyo, ina maana kwa siku atakayokaa kwa ajili ya kumwombea dua katika siku ya Lailatul Qadr, anahesabika huyu mtu katika watu waliofanya mambo ya kheri zaidi ndani ya Ramadhani, basi ni huyu aliyefanya kazi ya kufuturisha watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo huo ni wema na ni ihsani pia, unakuwa umefanya wema pamoja na ihsani. Jambo la pili, qiyamul layl, ni visimamo vya sunna vya usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idh qala sallallahu alayhi wasallam, kwani alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu yoyote aliyosimama usiku Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo chake cha kusimama kwa ajili ya kuswali swala za sunna, basi Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa mtu huyo madhambi ambayo aliyoyafanya katika maisha yake ya huko kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo kusimama usiku na kuswali swala za sunna pia ni katika mambo mema ambayo mja akidumu nayo atanufaika nayo. Usihisi tabu. Angalia kauli ya Mtume anasema kwamba mwenye kusimama kuswali swala za sunna usiku katika usiku wa Ramadhani, basi hufutiwa madhambi yake aliyoyatanguliza. Hilo ni bora zaidi kuliko tabu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake wanasema, wakana sallallahu alaihi wasallam yuhyi layali ya Ramadhana wa idha kana al-ashru al-awakhir ayqadha ahlahu wa kulla saghirin wa kabirin yutiqu as-salah. Na ilikuwa tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuhyi layali ya Ramadhani, alikuwa akihuisha ibada za usiku za mwezi wa Ramadhani. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhyi layali ya Ramadhani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha ibada za usiku za sunna za mwezi wa Ramadhani. Wa idha kana al-ashru al-awakhir, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika ile kumi la mwisho la Ramadhani, aiqadha ahlahu, alikuwa akiwaamsha familia yake, kwa maana wakeze. Alikuwa akimwamsha mke wake kwa ajili ya kufanya ibada ya usiku. Si kwamba alikuwa na mke mmoja, alikuwa na wake wengi. Kwa hiyo kila mahala alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huo, basi alikuwa akimwamsha mke wake, wanaswali naye swala za sunna. Wa kila saghiri wa kabiri, na ni vizuri kwa Muislamu naye anaposwali, anapoamka kuswali swala za sunna, amwamshe mke wake na awamshe watoto zake wakubwa kwa wadogo, kwa sababu jambo la swala ni jambo ambalo hata mdogo anaweza akalifanya. Kwa hiyo kullu saghiri, na kila mdogo alikuwa akiamshwa au aamshwe, wa kabir, na mkubwa pia naye aamshwe. Kwa sababu gani? Yutiku swala. Wa kulla saghiri wa kabir yutiku swala, na kila mdogo na mkubwa mwenye kuweza kuswali basi afanye nini? Aamshwe ili aswali hizo swala za sunna katika kuhuisha usiku swala za sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu ni tilawatul Qur'an, kusoma Qur'an Karim, Qur'an tukufu. In kana sallallahu alaihi wasallam yakthuru min tilawati al-Qur'an al-Karim fi Ramadan, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha zaidi kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kana Jibrilu alayhi salam yudarisuhu al-Qur'ana fi Ramadhan, na Jibril alayhi salam alikuwa mara kwa mara akija kumfundisha Mtume Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yutilu alqira'ata fi qiyam Ramadan, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirefusha kisomo katika swala kisimamo chake cha usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, akthara mimma yutilu fi ghairihi, alikuwa akikithirisha zaidi kuliko alivyokuwa akirefusha kisomo katika miezi mingine. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika visimamo vyake vya usiku vya swala za sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa akirefusha sana kisomo kuliko alivyokuwa akirefusha kisomo katika visimamo vya usiku katika siku nyingine zisizokuwa za Ramadhani. Faqad salla ma'ahu Hudhaifata lailatan, kwa hakika siku moja sahaba Hudhaifata ibn Yaman amewahi kuswali pamoja na Mtume siku moja. Faqara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma visomo vifuatavyo. Faqara bil-Baqara, aliposimama kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kusoma Suratul Baqara, Alif Lam Mim dhalika kitab, Suratul Baqara mwanzo mwisho, haja rukuu. Alipomaliza kusoma Suratul Baqara, thumma Ala Imran, kisha akaunganisha Suratul Ala Imran mwanzo mwisho, haja rukuu. Thumma Nisa, kisha akamalizia Suratul Nisa. Hizi sura ukiziangalia uzifuatilia kwenye masahafu ni sura ndefu sana. Kwa hiyo Mtume akasoma sura ndefu hiyo. Hapa tunasoma kana yutilu alqira'ata, alikuwa akirefusha nini? Kisomo. Kwa ushahidi ndio huo, Hudhaifa bin Yamani anasema aliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika ibada za usiku za mwezi wa Ramadhani alizokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqaraa bil-Baqara thumma Ala Imran thumma Nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile tu Allahu akbar, akaanza kusoma sura al-Baqara mwanzo mwisho, akamaliza. Alipomaliza kusoma sura al-Baqara akaunganisha sura Ala Imran, akaisoma yote mpaka akamaliza. Halafu akaja akasoma sura Nisa. Ndio alipomaliza sura Nisa ikafanya nini? Akarukuu. Pamoja na kusoma sura hizi, anasema Hudhaifa, la yamurru bi ayatin takhwifin, la yamurru bi ayati takhwifin. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisomo chake hicho alikuwa hapiti aya yoyote yenye kutia ile hofu ya kuhofisha, illa waqafa indaha, isipokuwa alikuwa akisimama katika aya hiyo, yasal, akimuomba Mwenyezi Mungu juu ya tishio hilo alilosoma katika Qur'an. Kwa mpango huu hata sisi nimezungumza hivi katika aya zile za hofu, Mtume alikuwa anasimama kwa ajili ya kuomba nini? Dua. Na pia alikuwa akifika katika zile aya za rahma anasimama kuomba nini? Dua ya rehma aliyokusudia Mwenyezi Mungu kwenye aya hizo. Kwa na sisi tukiswali peke yetu, ukifika kule kwa mfano alaysa Allahu biahkamil hakimin, katika fiqhi naambiwa ni sunna kusema bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Fayu'adhibu Allahu al-'adhab al-akbar. Pale inaposoma aya hiyo, basi inatakiwa mtu uombe kujilinda na Mwenyezi Mungu kutokana Hiyo adhabu kubwa aliyoandalia watu. Mungu akunusuru akuepushe na adhabu hizo. Sasa kwenye swala ya jamaa, imamu, vitabu vya fiqh vinasema imamu haruhusiwi kusoma visomo virefu. Imamu haruhusiwi kuongeza kitu chochote katika mfano kwenye kurukuu. Baada ya kurukuu ile subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu, si kuna dua zimefundishwa, basi imamu asiongeze chochote katika swala, na kama italazimika kuongeza chochote, kwanza awaambie hata zile sura zenye sijda, kwa sababu ni sunna kusujudu katika aya zile. Unapofika kwenye aya zile, basi usisome tu zile sura za sijda ikafikia mahala kalla la tuti'hu wasjud, ukasema kwa nini kuja sujudu bila kuambia maamuma wako. Lazima kwanza kuambia nini, jamani, sura hii tunayosoma kuna sijda, kwa hiyo tukifika kwenye aya ya kusujudu tutasujudu. Kwa hiyo watu wote wajue kwamba itafikia pale kalla la tuti'hu wasjud, kisomo kinasimama, wanafanya nini? Wanasujudu. Alafu wanakuja kumalizia nini? Waftari. Alafu wanafanya nini? Wanarukuu. Kwa hiyo imamu asiwe na maamuzi ya kusoma aya ambazo yeye kwa uelewa wake anajua hapa napaswa nifanye kitu fulani. Unasoma kule katika aya za rehma, unafika mahala ambapo Mwenyezi Mungu anazungumzia aya za rehma, imamu anakaa kimya kuomba dua kwa ajili ya kuomba rehma iliyoko kwenye aya hiyo. Maamuma hawajui unafanya nini. Sana sana watajua unafanya nini, labda umesahau kisomo. Kwa hiyo utasikia tu subhanallah, au utasikia unafanya nini, wanakukumbusha kitu ambacho sio. Ni vizuri vitu hivi kwa imamu avifanye pale atakaposwali yeye mwenyewe kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiswali usiku anatawilisha sana kisomo ili aweze kupata fadhila za kusoma Qur'ani ndani ya ibada katika swala za sunna anazoswali usiku. Na vitu tumeelewana sunna. Fama salla rak'atayn, ikawa hakuswali rakaa mbili kwa ukamilifu, hata jaa Bilal, mpaka alipokuja Sayyiduna Bilal muadhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faadhanahu biswala, akawa amemlingania, akawa ametoa adhana kwa ajili ya nini? Ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka kuswali swala ya sunna usiku, wewe unaswali rakaa 8, 9, 10 usiku mmoja. Hadithi hii inatuambia siku aliyoswali na Hudhaifa, rakaa ya pili haikuisha kuanzia alianza kuswali kabla hajamaliza rakaa ya pili, muda wa adhana kwa nini unafika, Bilali anaadhini, Mtume hajamaliza rakaa ya pili. Na huyu ndio yule Mwenyezi Mungu anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mtume amesamehewa, hana mapungufu ya kibinadamu, ni maasumu, hakuwa na dhambi, hakuwa na makosa. Lakini kwa nini alijitaabisha kusimama usiku akafanya ibada za namna hii rakaa mbili? Hujamaliza adhana alfajiri inatoka. Ni nani kati yetu anafanya hivyo? Sisi tunakuwa wavivu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika nyoyo zetu tuweze kukabiliana na mambo yenye fadhila kwetu. Kwa hiyo fama salla rak'atayn, Hakuswali japo hizo rakaa mbili, hata jaa Bilal, mpaka Bilali akaja, faadhanahu biswala, akamwadhinia kwa ajili ya swala, kama warada fi sahihi, kama ilivyopokelewa katika hadithi sahihi juu ya hadithi hii. Ameisimulia Hudhaifa, ni hadithi sahihi kama ilivyosimuliwa katika vitabu vya hadithi kuwa hadithi hii ni hadithi sahihi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu wal-qiyamu yashfa'ani li'abdi yawm al-qiyama, kwamba saumu na kisimamo cha sunna za usiku viwili hivi vitamwombea msamaha mja siku ya Kiyama. Hii funga tunayofunga na tarawehe tunayoswali na ibada zingine za sunna tunazoswali usiku, Mtume anasema viwili hivi vitamwombea msamaha mja siku ya Kiyama. Yaqulu sawm, saumu itasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, mana'tuhu ta'ama wa sharaba binnahari, mimi saumu nilimziwia mja wako huyu kunakokula na nini na kunywa katika mchana wa Ramadhani, alikuwa hali wala hanywi kwa sababu yangu mimi. Wayaqulu al-Qur'an, na Qur'an nayo itasema, Rabbi, Mola wangu mlezi, manatuhu nauma billaili, nimemzuia mimi usiku kulala usingizi kwa ajili ya kuisoma Qur'ani. Kwa hadithi hii inaonekana Qur'ani inayosomwa na mja Muislamu Ramadhani usiku inakuwa ni bora zaidi kuliko kusoma mchana, kutokana na maelezo ya saumu itakavyoripoti kwa Mwenyezi Mungu na Qur'ani itakavyoripoti kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwamba nilimzuia mja wako huyu kulala usingizi kwa sababu ya kuisoma mimi. Fashafi'na bihi, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba msamaha, umsamehe mja wako huyu kwa mambo aliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kusoma Qur'ani ni moja kati ya fadhila katika mabora na ihsani ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la mwisho, japo hapa mbele bado yako mawili, na iseme al-i'tikaf, kukaa i'tikaf. Al-i'tikafu, kukaa i'tikaf, wa huwa mulazamatu al-masjidi lilibadati taqarruban ila Allah azza wa jalla. Al-i'tikafu maana yake ni mtu kulazimika kukaa msikitini, kulazimika kwenye kukaa lilibadati, kwa ajili ya kufanya ibada, taqarruban ila Allah azza wa jalla, itakayokurubisha kwa Mwenyezi Mungu mwenye izi na utukufu. Kwa hiyo ukikaa msikitini kwa ajili ya itikafu, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni moja kati ya mambo mema anayopaswa kuyafanya Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Faqad i'takafa sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia alikaa i'tikafu. Walam yazal ya'takifu al-ashara al-awakhira, na alikuwa haachi kukaa itikafu 10 la mwisho la Ramadhani, hatta tawaffahu Allah ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtoa hapa duniani. Kuanzia ilivyofaradhishwa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra mpaka alipokufa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alidumu na kukaa itikafu msikitini 10 la mwisho la Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa akikaa itikafu wapi? Msikitini, na wala alikuwa hatoki kama sisi tunavyokaa itikafu 10 la mwisho. Asubuhi unaamka unakwenda zako kwenye mihangaiko huko, unakwenda kwenye biashara huko ya kuuza na kununua huko, unakuja nyumbani kwako unafuturu, unakuja nyumbani kwako unaoga, unamaliza hapo saa 3, saa 4, saa 3 unakuja na kamfuko kako ka hotpot ka chakula, unakuja kukaa itikafu msikitini. Si vibaya, lakini itikafu alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku 10 zote za mwisho za Ramadhani alikaa itikafu msikitini mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtoa mtume wake katika mgongo wa ardhi, kama urda fi sahihain, kama urda fi sahihi, kama ilivyopokelewa katika hadithi sahihi. Wa qala alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume juu lake
Pia akasema rehema na amani, as-salatu
almasjidu
almasjidu
kullu taqi, kwamba
msikiti ni nyumba ya kila mcha Mungu. Almasjidu baitu kulli taqi, kwamba msikiti ni nyumba ya kila mcha Mungu. Msikiti ni nyumba ya kila mcha Mungu. Kwa hiyo mcha Mungu yoyote hupenda kukaa msikitini. Asiyependa kukaa msikitini mara nyingi huwa sio mcha Mungu. Mtume anasema almasjidu baitu kullu taqiyin, kwamba msikiti ni nyumba ya kila mcha Mungu. Silete ile nyingine. Watakaffala Allahu liman kana almasjida baitahu. Watakaffala Allahu liman kana almasjida baitahu.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamdhaminia pepo yule ambaye atakayefanya kuwa msikiti ni nyumba yake, kwa kumpa rehema waljawazi ala sirati, na kumwezesha kupita vizuri katika sirati mustaqima, ila ridwanillah, kuelekea katika radhi za Mwenyezi Mungu, ila aljanna, mpaka kuingiza peponi. Kwa hiyo kukaa itikafu msikitini ni Anatakiwa ayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu msikitini na hakuacha kukaa itikafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ile kumi la mwisho mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtoa katika mgongo wa ardhi. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almasjidu baitu kulli taqi, kwamba msikiti ni nyumba ya kila mcha Mungu. Watakafala Allahu liman kana almasjida baitahu, na Mwenyezi Mungu anamdhaminia pepo yule ambaye atakaofanya msikiti kuwa ndiyo nyumba yake, lakini pia atamhusisha na rehema zake na kumfanyia wepesi kupita katika sirati kuelekea katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila aljanna, mpaka kumfikisha peponi. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo ilikuwa ni katika kuzungumzia fadhila za kutenda wema na ihsani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote haya tumezungukia masuala ya kutoa sadaka, lakini pia kumlisha, kumfuturisha mtu aliyofunga. Kuna fadhila nyingi sana. Visimamo vya swala za sunna za usiku kuna fadhila kubwa sana, lakini pia kusoma Qur'ani kuna ubora mkubwa sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na katika haya tunajifunza, inaonekana Qur'ani anayoisoma mtu kwa urefu ndani ya swala, thawabu zake ni nyingi sana kuliko anayesoma kawaida mchana. Hili tumelisoma hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala za sunna usiku akitawilisha sana kisomo chake kwa ajili ya kupata fadhila za kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na malaika Jibril alayhi salam alishuka sana mwezi wa Ramadhani kuja kumfundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sahaba Hudhaifa bin Yamani anasimulia kwamba siku moja ameswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wameanza kusimama kuswali hiyo swala ya sunna, Mtume akaanza kusoma sura al-Baqara, akafatisha Ala Imrani, akaja akasoma tena sura An-Nisaa, aya tatu, sura tatu ambazo ni ndefu sana. Kwa hiyo anasema huyu sahaba Hudhaifa, kabla hawajamaliza rakaa ya pili tayari Bilal anaadhini adhana nini ya subhi. Hizo ni fadhila za kisimamo cha usiku na kupata fursa ya kusoma Qur'ani usiku kuna ubora zaidi kuliko mchana. Nasema hivi kwa sababu ipo hadithi ambayo tumeisoma kwamba Mtume anasema saumu asiyamu wal qiyamu, saumu na kisimamo cha swala za sunna usiku vitamwombea msamaha mja siku ya Kiyama. Saumu itasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, nimemzuia mja wako huyu hakula wala hakunywa mchana mzima wa Ramadhani. Na kisimamo cha usiku cha swala za sunna ambayo ni swala ya sunna, na swala itasema yenyewe kwamba Rabbi, nimemzuia usiku hakulala kwa sababu yangu mimi, basi viwili hivi Qur'ani na saumu vitamwombea msamaha mtu aliyofunga na kusimama usiku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa una mawakili. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya Muislamu vinakuwakilisha mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kukusemea, si ndio maana wakili? Kuna mtu ana kesi lakini hawezi kujieleza, haki yake anashindwa kuitetea, mpaka anapatikana wakili wa kwenda nini kumsemea. Anakwenda pale anasema kwa niaba nani ya mlalamikaji au mshtakiwa. Kwa hiyo hakimu anakaa anasikiliza maneno ya wakili wa huyu na wakili, utetezi wa huyu na utetezi wa huyu, mwisho yote anakuja kupata kwa utetezi huu, basi haki ni hii. Sasa Mungu hahitaji ushahidi wa somo yako wala kisimamo chako wala sadaka yako, mwenyewe anajua, ila katika utaratibu na kuonyesha uwezo wake kuna vitu ambavyo vitakavyosimama kusemea wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwepo somo, ikiwepo nini, kisimamo cha usiku, ikiwepo sadaka, ikiwepo mahala unaposujudu. Kila mahala uliposujudu katika mgongo wa ardhi hii, uliswali Masjid Mufti Simba, ukaswali Rahmani Dada, ukaswali Madina, ukaswali Takwa, ukaswali Albashir, ukaswali Qadiria, ukaswali sijui Muumini, ukaswali Istiqama, ukaswali Kaunda, ukaswali Stendi, ukaswali Mwanza, ukaswali Musoma, ukaswali yani sehemu zote ulizojaliwa kutembea katika ardhi ya Tanzania na nje ya Tanzania, kila mahala uliposujudu siku ya Kiyama, mahali uliposujudu patasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninashuhudia kwamba mja wako fulani alisujudu mahala hapa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wema unaofanya utakuwa mtetezi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake, maasi uliyoyafanya na mahala ulipofanyia maasi hayo, pale mahala patatoa nini? Ushahidi. Ya Rabbi, huyu mja alifanya machafu hapa, ile mipango tabeli alikuwa hapa na fulani, mikono itasema, miguu itasema, kukutolea nini? Ushahidi. Kwa hiyo tunapopata maelekezo ya fursa za mambo ya kusababisha tufanikiwe katika akhira yetu.